Nikusalimu rafiki yangu popote pale unaposikiliza. Mungu ametupa neema ya kuanza madarasa mapya ambayo yataweza kutuongoza katika njia ya uchumba, mahusiano, ndoa, maumivu na mambo mengi ambayo unapitia. Leo tuna topic inasema, je, umeumizwa, umeachwa, umetelekezwa na mwanamke au mwanaume kwenye ndoa? Unadharaulika, huna thamani kabisa. Njia ya maisha yako unaona imefungwa na imekuwa giza. Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako? Safari ya maisha ya wanadamu wengi duniani leo wanapitia changamoto za mahusiano, na wakishapitia changamoto zile za mahusiano, wengi wanawaza, hivi ni nini? Nimekosea wapi? Si kila kinachotokea kwenye maisha ambacho si kizuri ni kwamba wewe una makosa. Kumbuka wewe unapambana, lakini kuna shetani pia anapambana, lakini pia kuna hali ambayo hairuhusu inapambana. Ni mambo gani ya kuzingatia ukiwa kwenye maumivu? Cha kwanza ni kujua wewe hauko peke yako. Ni wengi wameumizwa, wengi wameharibika, wengi wameteswa. Lakini cha pili ni kujua msaada pekee wa maisha ya mwanadamu anayepitia maumivu ni Mungu. Mwanadamu anapomwacha Mungu, mwanadamu ameacha kufanikiwa, ameacha kustawi na ameacha kushinda. Cha tatu, lazima ujue inawezekana kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Unapopitia maumivu, ukisipojikaza kusimama, ina maana utaruhusu akili yako, maamuzi yako, hisia zako na fahamu zako kuanza kuathirika na kutetereka. Mamilioni ya watu leo akili zao zimeharibika, au wengine kujiua, wengine kujinyonga, wengine kukosa mwelekeo. Ni kwa sababu baada ya kuachwa au kukataliwa. Lakini nataka leo nikutie moyo na nikwambie, wewe si wa kwanza kuachwa. Na unapoachwa jua umepunguziwa mzigo. Unapoachwa jua sasa hatua zako za maisha zinaenda kusonga mbele, kwa sababu utakuwa na majukumu mengi yanayokuzuia kumtafuta Mungu. Na hapo ndipo kusudi la Mungu linaweza kutimia. Lakini mwisho kabisa unaweza kurudisha tena mahusiano yako pale unapomtanguliza Mungu, ukafata ile haki na misingi yake Mungu, na yule mwenzako akakubali kuenenda katika njia inayompendeza Mungu, hapo mahusiano yanaweza kurudi na yakadumu. Lakini chochote nje ya hapo, ina maana ni adui anakuwa anataka kuangamiza. Lakini unaweza kusimama tena, usikate tamaa. Lakini kama ni uchumba ambao ulikuwa hauna advantage kwenye maisha yako, ni bora uache ili utulie, na Mungu atakusaidia upate mwingine. Lakini na vitabu na ushauri na mwongozo ambao nikikuongoza, nikikufundisha, nikikuelekeza, mambo makubwa yanaweza kutokea kirahisi. Unaweza kutufate, tupo Kimara Korogwe, lakini unaweza upige simu au tume message. Bila shaka tutakujibu na tutakuongoza ili uweze kupata yale matokeo makubwa yatakayoweza kukuinua na kukufanikisha. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho, uzidi kunitafuta ili Mungu azidi kufanya mapenzi yake kwenye maisha yako, na hakika utaona utukufu wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuwezeshe, Mungu akupiganie na Mungu akupe ushindi, na hakika utashinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. In Jesus name, shalom.